Kipindi hiki kimeletwa kwenu na Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar kwa kushirikiana na UNICEF na Global Partnership for Education.
Watoto hamjambo? Karibuni katika somo letu la leo. Wazazi na wapenzi watizamaji, karibuni katika mfululizo wetu wa vipindi vya maandalizi. Mzazi, tafadhali kuwa naye karibu mtoto wako ili uweze kumsaidia katika kujifunza kwake.
Watoto tunapenda kusoma, kuhesabu na kuandika. Watoto tunapenda kusoma, kuhesabu na kuandika. Watoto tunapenda kusoma, kuhesabu na kuandika. Watoto tunapenda kusoma.
Mtoto mzuri, ushakaa pahala pako? Ushakaa eh? Sasa tizama kwa makini vitu hivi hapa eh? Vitizame kwa makini mtoto mzuri vitu hivi. Umeviona eh? Ushaviona? Haya, hebu niambie hili nini? Hili nini? Hili nini? Jiwe. Nzuri. Ehe, na hili nini? Hili jiwe pia eh? Nzuri. Mtoto, unadhani kati ya jiwe hili na hili lipi zito, lipi jepesi? Eh? Eh? Kati ya mawe haya hapa, si umeona? Unadhani lipi zito, lipi jepesi? Mtoto mzuri, niambie lipi? Hili eh? Hili zito eh? Nzuri. Ehe, na hili? Hili jepesi. Nzuri kabisa. Sasa muoneshe mtu uliyekaa naye vitu vizito na vyepesi hapo nyumbani. Muoneshe. Umekaa naye umeniambia kaka. Aya, muoneshe. Muoneshe vitu vizito na vitu vyepesi.
Hili boksi zito, nichukue ila kweli zito. Hili sponji jepesi, nichukue na wewe, kweli jepesi. Hichi kibao kizito, nachukua wewe, kweli kizito. Hili jiwe na hili kombe, hebu tupime. Jiwe zito, kombe nyepesi.
Safi sana. Tayari na kuona ushamuonesha hapo. Ehe, tunaendelea. Mtoto mzuri, baada ya kutizama vitu hivi hapa vingi sana, hebu niambie leo tutajifunza nini? Eh, unaona wewe leo tutajifunza nini mtoto mzuri? Ehe, niambie hapo. Tutajifunza nini? Kuhesabu vitu. Umejaribu? Ehe, na Hassan na wewe tutajifunza nini? Kupanga vitu. Nzuri kabisa. Sasa nisikilize na mimi. Leo tutajifunza kulinganisha vitu kwa uzito na wepesi. Tutajifunza nini? Kulinganisha vitu kwa uzito na wepesi. Sawa mtoto mzuri? Haya. Mtoto, tizama vitu hivi kwa makini, kisha utanambia kitu kipi kizito na kipi chepesi. Tizama hivi hapa. Ukisha utanitajia kipi kizito na kipi chepesi. Anza hapo mtoto mzuri. Umeona nini kizito?
Nini? Kibao. Kipi? Kibao. Nzuri kabisa. Hichi kibao kizito. Safi sana. Ehe, Sabrina, umeona nini hapa wewe? Umeona nini? Pamba. Haya, niambie, pamba nyepesi. Pamba nyepesi eh. Safi sana. Zuberi, na wewe niambie, umeona nini? Nini? Hili. Iwe. Vipi unaniambia? Zito. Mashallah. Mmejibu vizuri watoto nyote. Tutapongezana baadaye eh? Sawa. Mtoto, sasa kaa vizuri usikilize hadithi fupi. Umesikia? Uko tayari? Uko tayari eh? Sasa nisikilize. Farida na mama yake walikwenda sokoni. Mama yake Farida alitia katika mkoba wake nazi, machungwa, ndizi na muhogo. Katika mkoba nani huo? Mama yake Farida. Sawa eh? Haya. Na katika mkoba wa Farida alitia machungwa mawili tu. Umesikia? Alitia machungwa mawili tu. Sasa mtoto, unadhani mkoba upi utakuwa mzito na upi utakuwa mwepesi? Eh? Mkoba upi utakuwa mzito na upi utakuwa mwepesi? Niambie. Ehe. Mkoba upi utakuwa mzito? Mkoba wa mamake Farida utakuwa vipi? Mzito. Eh? Utakuwa mzito mkoba mamake Farida. Hebu mtoto mzuri, simama unyanyue mkoba mamake Farida tukuone hapo. Ehe. Ehe, simama mtoto mzuri, au nyanyue sasa. Pole pole. Ehe, unaona vipi? Mzito eh? Nzuri. Ehe. Na mtoto wewe hapo unaonitizama, sijui Rashid huyo. Simama Rashid. Ehe. Na wewe mtoto mzuri utanambia hapo, mkoba wa Farida utakuwa vipi? Utakuwa mwepesi. Nzuri. Ehe. Nani ata mtoto mzuri, simama unambie. Utakuwa vipi? Mwepesi. Sasa simama unyanyue tukuone. Simama unyanyue tukuone. Ehe. Umeuona vipi? Umeuona mwepesi. Nzuri kabisa. Watoto wazuri, sasa watizameni watoto wenzenu wanavyolinganisha vitu vizito na vyepesi. Watoto wazuri, watizameni watoto wenzenu wanavyolinganisha vitu vizito na vyepesi.
Hichi kibao kizito, Najma mkichukue na wewe.
Kizito kweli kweli. Na mie pia jiwe langu zito. Musa, mlichukua na wewe.
Zito kweli, Najma mlichukue na wewe.
Kweli zito. Pamba lakini nyepesi.
Kibao
na hili jiwe
vizito,
lakini pamba
nyepesi.
Watoto, mmeona watoto wenzenu walivyokuwa wakilinganisha vitu eh? Mliwaona eh? Haya, niambie, Ashraf na Asia, jasho lilikuwa linawatoka. Ehe, mnadhani kwa nini? Kwa nini jasho lilikuwa linawatoka Asia na Ashraf? Kwa nini? Kwa sababu vitu vyao vilikuwa vizito. Wananyanyua kwa tabu. Basi jasho lilikuwa linafanya nini? Linawatoka. Safi sana. Ehe, na Asia yeye kitu chake kilikuwa vipi? Chepesi. Kilikuwa chepesi. Nzuri kabisa. Mtoto, sasa zamu yako kutaja vitu vizito na vyepesi unavyoviona hapo nyumbani. Kutaja vitu vizito na vyepesi unavyoviona wapi? Hapo nyumbani. Tayari ushaviona? Tuanze basi. Kabati. Kabati umeliona vipi? Zito. Nzuri. Ehe, Mariam na wewe nini? Kijiko chepesi. Nzuri. Hamadi, umeona nini? Nini? Friji zito. Nzuri kabisa. Ehe, Babu Isa, umeona nini Isa? Nini? Karatasi nyepesi. Nzuri. Ehe, Ashura na wewe umeona nini hapo? Nini? Jiwe. Jiwe. Umeliona? Jiwe. Nzuri kabisa. Umeliona vipi jiwe? Zito. Safi sana. Ehe, Shadida, umeona nini we? Nini? Dumu la mafuta. Ulilibeba? Ndo kaliona vipi? Zito. Nzuri kabisa. Watoto nyote mmejibu vizuri. Mashallah. Tujipongezeni kwa ile nyimbo ya maua maua. Si mnaikumbuka? Mnaikumbuka eh? Haya basi, hebu simama simama, hima hima, simama simama. Haya, tujipongezeni. Ehe. 1, 2, 3. Ehe. Maua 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 yanachanua, yananukia. Mashallah. Nzuri. Mtoto, ehe, hebu niambie leo tulijifunza nini vile? Tulijifunza nini vile? Nini? Tulilinganisha vitu vizito na vipi? Vyepesi. Safi sana. Mtoto, usichukue vitu vizito peke yako. Umenisikia? Kwa sababu vikikuangukia vitakuumiza. Umesikia mtoto mzuri? Umesikia? Sasa tunakaribia kufikia mwisho wa kipindi chetu. Usisahau kumtajia baba, mama, kaka na dada vitu vizito na vyepesi. Sawa? Vitu gani? Vizito na vyepesi. Sawa mtoto mzuri. Mtoto na wapenzi watizamaji, na kwa leo tutaishia hapa. Tutaonana tena kipindi kijacho. Mlikuwa nami Ticha Amina. Kwaherini.